Upande mmoja.
Sasa bodi ya ligi kosa lao liko wapi? Kwa sababu kanuni na sheria ziko wazi. Sasa ukitokea hali yoyote ya kihatari, bodi ya ligi ina uwezo wa kuahirisha mchezo, na ndio kilichofanyika. Wao walisema wanaenda wapi kule kasi.
Kasi.
Haya, wameenda kasi. Kilichowakuta wale ni wakina Kasongo, umenielewa? Wameambiwa warudi kule kule ambako walitokea. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wanatapatapa. Hiyo ni hao ni wafamaji tu, hawaishi kutapatapa. Yaani kelele za chura hazimshindi tembo kunywa maji, wala hauwezi kumzuia mnyama kutaka kuchukua ubingwa kwa kisingizio cha wewe tu kusema uchezi kwa sababu eti unataka kuikomoa bodi ya ligi.
Na wanatetesi kwamba wanaweza wakahamia Zenji, ligi ya Zenji.
Unajua wale, yule aliyosemaga wenye akili ni wawili, aliona mbali sana. Mama wangu mwanamke si watukane. Lakini kuna namna wanadhihirisha ile kauli kwamba pale wenye akili ni wawili, ana ameongezeka mzee Magoma kwa mbali. Sijui unanielewa? Unajua kuna vitu vingine tuviongee vitu vikiwa very clear. Hichi kitu ambacho wanakifanya wao ni wanafanya utoto tu. Ni aibu. Umenielewa? Yaani wanajitahidi kufunika funika kuwaonyesha mashabiki zao kwamba walipambana wasicheze, lakini hakuna namna inabidi wacheze. Huo ni utoto na wanachokifanya ni kuficha tu aibu. Umenielewa vizuri? Lakini haya sawa. Subiri, waambieni waje. Waambieni waje kwa sababu tumejipanga. Sikiliza. Wao mimi najua nini wanachokiogopa. Mpanzu hatutampanga siku hiyo. Waambieni waje. Sasa Mpanzu hatumpangi, Kibu Denis hatumpangi, Pimpin Kamara hatumpangi.
Mpange Mpanzu.
Golini hata kama Ngungu, waambieni waje. Sasa mwenyekiti Mangungu anazima pale golini safi na anaondoka na clean sheet.
Mwenyekiti Mangungu.
Sasa mimi nitacheza mshambuliaji wa juu. Ateba hata kuwepo wala hata kuwepo. Waambieni waje.
Wenyewe wanamuogopa Mpanzu hao.
Kibden hicho ndio ambacho anakihofia, Mpanzu hata kuwepo. Haya, winga atacheza Mzalamu, waambieni waje.
Mzalamu wa Simba.
Winga Mzalamu, winga Kisugu, waambieni waje.
Lakini wenyewe hoja yao kubwa wanasema Simba mnapendelewa, Simba mnabebwa na bodi ya ligi.
Unajua mpaka sasa hivi hatuelewi malalamiko yao yako wapi. Unajua pia kuwapa pole tuna yani mpaka sasa hivi tunashindwa namna ya kuwapa pole, kwa sababu hatujui tunawapa pole kwenye engo gani. Sasa hebu waorodheshe malalamiko yao yote, wayaweke wazi. Sasa alafu sisi tutajua kiasi cha kuwapa pole ni kipi.
Wao wanasema bodi ya ligi inawapendelea Simba.
Yaani kwenye engo gani sasa? Kwa sababu mpaka haya, kipi kinawaumiza zaidi?
Ukiangalia hata marefa wanavyochezesha
Wamedai kwenye mchezo ule dhidi ya Namungo pia wamesema hivyo.
Kipi kinawauma zaidi? Kuongeza dakika 15, magoli ya subiri kwanza.
hizo ndo
Mimi si ndo watoke hadharani, kwa sababu mpaka wewe niambie, mpaka sasa hivi unajua kitu gani ambacho wanalalamikia?
hivi sasa tunavyovitaja.
Mchezo wa Namungo ukiwemo.
Sisi tunaomba, nisikilize, sisi tunaomba. Sisi hatuna shida. Sawa sawa. Sisi tunaomba watuorodheshe vitu vyote vinavyowaumiza. Sisi tuangalie namna ya kuwapa pole. Unajua mpaka sasa hivi bado hatujajua ni kiasi huenda tunawapa pole kidonchu, kumbe walistahili kupewa pole na maombolezo ya kutosha. Sisi tunanielewa. Huu msiba kumbe utakuwa kuombolezwa mwezi, sisi tumeomboleza tu siku moja. Kwa hiyo waambieni wawaorodheshe vitu ambavyo huwa vinawauma zaidi. Sawa sawa, ili tujue namna na tujipange namna ambavyo tunaweza tukawapa pole na kuomboleza haya ambayo yanawaumiza. Sawa sawa. Ila ndugu zangu, waambieni, ndugu, sikiliza. Media ni nyingi. Wafikisheni taarifa, waambieni hivi. Mpanzu hatocheza, kama hatocheza, waambieni waje jamani.
Kwa hiyo umesema waweke wazi malalamiko yao ili mjue mnawasaidiaje.
Wala Chazi, wala MVP hatocheza. Tuko radhi pale dimba la katikati azime try again. Shida iko hapa. Haya basi.
Na mna imani mtashinda kwa kikosi hicho.
Sikiliza. Na refa atakuwa wale Skalia. Waambieni waje. Tuliwaambia wapange kikosi chao, yaani wanataka kikosi gani? Wakasema oh, watacheza bodi ya ligi. Okay, hiyo bodi ya ligi itakuwepo. Sawa sawa, eh? Basi waambieni tarehe 15 waje. Bodi ya ligi itakuwepo. Umenielewa? Ndio itakayocheza.
Watacheza.
Almas Kasongo atakuwa kibendera, waambieni waje. Umenielewa vizuri?
Bwana na Che Malone Fondoh anaonekana bado hayupo fiti
Yes, bado hajarejea vizuri, lakini tunaamini kwenye ubora wake na tunaamini kwamba ni beki mzuri. Inshallah tunaendelea kumwombea dua arudi kwenye ubora wake, basi mambo mengine yaendelee. Leo nimemwonea tu huruma Pimpin Kamara kwa sababu amepoteza clean sheet, goli ambalo yani halikuwa hivyo, lakini imetokea. Yeah.
na mlikuwa hamna imani sana na Budo kwa zile mechi za nyuma sana alikuwa anaonyesha udhaifu, lakini sasa hivi.
Nafikiri imani anaendelea kuturudishia imani na anaendelea kuimarika.
Sisi tunachokiomba na kukihitaji kwa wachezaji wetu ni namna ambavyo huwa tunazungumza. Unajua wakikosa, sisi ni watu ambao kama wamezingua wa viongozi tutawaambia viongozi, kama kuna mchezaji anatuzingua tutamwambia mchezaji.